Naam, na kwa kuwa toka kaunti ya Kajiado hivi sasa nipe nafasi niangazie taarifa za kaunti. Kwa muda mrefu idadi ya vifo vya wanawake wajawazito katika kaunti hii imekuwa ya kutamausha, sababu kuu ikiwa kina mama kukataa kwenda hospitalini wakati wa kujifungua. Kazogunga anaeleza hatua ambazo serikali ya Kajiado imechukua ili kuokoa maisha ya kina mama na watoto pamoja na kuboresha huduma za afya kwa jumla.
Kajiado.
Nalo
Katika boma la Mpusia, kijiji cha Mosiro, eneo bunge la Kajiado Magharibi, wanawake hawa wakunga wa kitamaduni wakituonyesha jinsi ya kumsaidia mama mjamzito wakati wa kujifungua.
Naa ore ena nabaiki enewueji oltau naa kaikonji aibung' tena shoto naing'uraki nafasi pee mitoki apaashaa peyie eiwulokino enewueji neimu.
Ore nelaikino.
Ore ake peyie eeku naa katalaikine metaa kaiko nadumu ayaki oldakitari.
Kuna zaidi ya watoto 50 katika boma hili, 20 kati yao walizaliwa nyumbani wakisaidiwa na wakunga hawa wa kitamaduni. 30 nao walizaliwa hospitalini kufuatia juhudi za kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa kujifungua hospitalini.
Najua tu kwa kijiji fulani kuna wamama ambao wako karibu kuzaa kiasi fulani ama namba fulani, so nahakikisha hao mama wote wamekuja kwenda wapi? Wamekuja kwenda maternity na wazalie huko.
Ni taswira ya mambo hapa siku hizi. Kina mama na wakaazi wa hapa kwa ujumla wanahudumiwa katika kituo hiki cha afya cha Mosiro, lakini kuna changamoto moja kuu.
Mchana ndio anafanyanga kazi, ikifika usiku sasa ni kupenda kwake. Sasa daktari
Takribani kilomita 68 kutoka barabara ya Nairobi kuelekea Narok ni kituo hiki cha afya cha Mosiro, kituo ambacho kinahudumia wenyeji wake hapa kwa gharama ya chini kufuatia uzinduzi wa kampeni ya mbuzi moja afya bora hapa katika kaunti ya Kajiado. Lakini endapo mgonjwa atazidiwa majira ya usiku, itamlazimu kusafiri hadi hospitali ya rufaa ya Narok. Mbinu za usafiri ikiwa dhahiri ni changamoto.
unasapata mama mjamzito na amepata some mashida, sasa inabidi sasa ubebe huyo mama na pikipiki.
Mama akishaweza kujua due date yake, anaweza kuja hospitali ama kuja karibu na hospitali kabla siku ya kujifungulia.
Hamasisho iliyotolewa imesababisha kuongezeka kwa idadi ya wanawake wanaofika katika hospitali hii ya rufaa ya Kajiado kupokea usaidizi.
Mtoto wangu wa kwanza nilimpata vizuri, cesarean, kila kitu ilikuwa available, so nikaamua even my second baby nitakuja pia mahali ambapo nilitreatiwa vizuri 3 years ago.
Huku kampeni ya mbuzi moja afya bora ikiwapunguzia gharama ya matibabu, mzigo mkubwa wa magonjwa katika kaunti hii ya Kajiado, hususan wanaofika katika hospitali hii ya rufaa ya Kajiado, ikiwa ni
Upper respiratory infections and lower respiratory infections as well, including pulmonary TB. But also we have many mothers coming to this hospital for maternal health services.
We want to have every citizen of Kajiado access medical services wherever they are.
ikiwa tayari hatua za kuwafikia maono hayo zimeanza kuchukuliwa. Kazogunga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.